Oktoba mwaka 2020. Tumesalia na siku 97 kutamatisha mwaka huu, mwaka wa ajabu ambao kila mmoja ambaye alikuwa hai mwaka huu ataishi kukumbuka. Karibu ili tuweze kupasha mengi yaliyojiri humu nchini. Jina langu ni Cornelius Omuse na mwenzangu wa lugha ya ishara ni Edith Cross. Kumbuka matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia katika mtandao wa Facebook KirkTV Kenya na YouTube pia KirkTV Kenya. Tunaanza na habari za humu nchini ambapo waziri wa maji Sicily Kariuki ameelezea kujitolea kwa serikali kuimarisha utoaji wa maji kama kiwezesho kikuu cha ajenda nne kuu za maendeleo nchini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta. Akizungumza katika uzinduzi na ukaguzi wa miradi za maji huko Mombasa, Kariuki amesema kwamba miradi ya ukulima, viwanda, nyumba, afya na makao zote zinategemea maji na ukosefu wake utafanya azma ya maendeleo kutoafikiwa. Kariuki vilevile amekiri kwamba serikali iko imara katika kuhakikisha kwamba ajenda nne kuu zinatimizwa kikamilifu.
They will bring in an additional 3,000 liters per day to the population in the surrounding and the special economic zone. However, the investment we are making will be able to be expanded to deliver 10,000 liters per day once the Mwache project is complete, because then we'll be able to evacuate more water using the investment which we are currently doing. It is my hope and belief that that is going to add the 10,000 liters to the current 31,000 liters per day coming in into Mombasa. Is that enough? No. Isn't that why we are investing in other projects within this region? But finally, it is our target to be able by the year 2030 to have better water sufficiency for the population in Mombasa, but across the country. Today, we are at about 62% water sufficiency across the country. It means we have about 40%, 38-40% way to go to be able to have potable water to the population in Kenya today. Back to your question on sanitation. Tulipotembea pale tulisema ya kwamba wakati unapata city kama hii imeenda kupanuka, watu wameendelea kuwa wengi, industry nazo zinaendelea kuwa nyingi, kweli mahitaji ya maji nayo inaendelea juu. Maji inapelekana pamoja na mambo ya sanitation na sewage management. Na niposa hapa leo tumeona pia tuko quite low na mambo ya sanitation, na kuna miradi ambayo tunapangilia sasa hivi.
Siasa nyingi kupita kiasi na dhana potovu kuhusu ukulima ndizo za kulaumiwa kwa ukosefu wa maendeleo katika kaunti ya Siaya. Hii ni kulingana na kamishna wa kaunti ya Siaya Michael Telal. Telal amelalamika kwamba ingawa kaunti hiyo ina viwango vya juu vya elimu na wasomi, hali ya uchumi bado iko chini, na anaomba wakazi kubadilisha dhana yao ya kimaisha iwapo wanatarajia kuafikia maendeleo. Telal alikuwa akizungumza katika mkutano wa majadiliano kuhusu idadi ya watu mjini Siaya.
People, Nyanza people, don't sleep, walk, eat politics. Nobody wants to do anything else. We are only thinking about politics. This town here is a very old town, but business is very low because the purchasing power of our people is very low. And you cannot grow like this town with that kind of mindset. Siasa iko na wakati wake. Yeah? We fought today, tomorrow we start politicking. Until after 5 years, we fought, we start politicking. So that is how we are lagging behind so many things. Yeah? So Siaya must go back to where we used to be. Yeah? Siaya has been leading in terms of education, the number of professors, number of degree holders. So I see everybody has overtaken you. Migori has overtaken you.
Malumbano katika chama cha Jubilee yamefikia viwango vipya baada ya katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju kutoa ilani ya kumzuia naibu wa rais William Ruto kuzuru afisi za makao makuu ya chama hicho zilizoko Pangani jijini Nairobi. Kwenye ujumbe uliotiwa sahihi na katibu huyo mkuu, kamati ya uongozi wa kitaifa wa chama hicho umependekeza kuondolewa kwa naibu wa rais William Ruto kama naibu wa kiongozi wa chama cha Jubilee, hatua ambayo wachanganuzi wa kisiasa wanasema huenda ikaongeza uhasama katika chama hicho ambacho kimekuwa na mvutano wa ndani kwa ndani baina ya wafuasi wa naibu wa rais na wale wa Rais Uhuru Kenyatta. Tukielekea Thika ni kwamba baadhi ya wakongwe mjini humo wanalalama kuhusu kile wanachokiita kutengwa wakati wa kupeanwa kwa misaada mbalimbali ya serikali. Wakongwe hao waliokusanyika katika kanisa la Maranatha Faith Assemblies katika sherehe ya kimataifa ya wakongwe walielekeza kidole cha lawama kwa viongozi wa nyumba kumi kwa kushindwa kubaini wale wanahitaji msaada halisi katika vijiji vyao. Wazee hao vilevile wanasema kwamba wale wanaofaidi ni majamii na marafiki wa viongozi wa nyumba kumi.
Za serikali kuu kama inaweza kuwa ilipie zile kadi siko kule kwa NHIF zinajaa huko. Nilienda huko nikaangalia nikaonyeshwa. Kwa hivyo haijalipiwa hadi wa leo. Sasa mtu wa wazee wakishagonjeka wanaambiwa waende walipie na hawana, wanakufa. Kwa hivyo tunauliza serikali kuu kama inaweza kulipia hawa hiyo pesa, kwa sababu siku hizi kuna shida hiyo ya matibabu. Na unajua mtu akizeeka ugonjwa inakuja kila saa, kila mara, kila mara.
Kwa nini Thika watu hawa wazee wamesahaulika? Kwa kila wakati wakikuja wanaambiwa kuna msaada na hakuna msaada wanapewa. Registration inakuja, wanachukuliwa vitambulisho yao, watapewa wale wamefikisha 60 years watapewa hiyo pesa ya usaidizi na hawapati. Wakienda wanaambiwa hakuna, namba haijafika. Sasa swali yangu nilikuwa nauliza watafaidika lini? Siku ingine wanaambiwa msaada imekuja kwa assistant chief, lakini ikifika huko imepewa only 8 families or 5 families, hakuna kitu wanapewa kwa sababu tumeenda nao mahali kwingi na hakuna mahali wamefaidika. Ningeomba at least wao wazee, ule ako na nguvu kidogo asaidiwe, at least apate kitu ya ambaye ya kukula ama ndiye apate.
Mwezi mmoja wa sherehe za kuadhimisha miaka 100 tangu wazee wa kwanza kabisa wa kanisa la PCEA wenye asili ya Kiafrika kutawazwa ofisini inaendelea hadi tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka huu. Dhamira ya wiki hii ikiwa ni mazingira. Kanisa la PCEA Kikuyu Township limeongoza hafla ya upanzi wa miti kama anavyoeleza Faith Kaulu.
Kwa ushirikiano na mashirika mbalimbali pamoja na viongozi wa umma, kanisa la PCEA parokia Kikuyu Township limeongoza hafla ya upanzi wa miti leo hii katika eneo la ardhi oevu ya Ondiri Wetlands. Kama hatua ya kuadhimisha karne moja tangu kutawazwa kwa wazee wa kanisa wa PCEA wenye asili ya Kiafrika, Mchungaji John Calvin aliongoza wazee wa kanisa la PCEA pamoja na walioungana na kusanyiko hili katika msafara ulioanza katika kanisa la Kikuyu Township hadi Ondiri Wetlands.
We are here to mark the 100 years since the first African elder was ordained in 1920. And because of this, we are here with my fellow elders to come and mark the week of conserving our environment by planting trees and cleaning Ondiri Swamp. We are led by the theme of John 15, verse 16, bearing fruit that will last. And our prayer is that this place will be conserved, that many generations will benefit, because we want to bear fruits that last.
Baadhi ya viongozi waliohudhuria kutoka kaunti ya Kiambu ni pamoja na afisa wa mazingira wa kaunti ndogo ya Kikuyu pamoja na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kikuyu vilevile waliojitokeza katika ushirikiano na kanisa la PCEA, lengo kuu likiwa uhamasisho na uhifadhi wa mazingira.
Today I came here to partner with the PCEA Church Kikuyu in their Environment Day to conserve Ondiri and to plant trees.
Tumekuja hapa kwa sababu kanisa ya PCEA ya Kikuyu wamekuja hapa wazee Ili waweze kupanda miti na kupewa sehemu hii ambayo wataipreserve na wataitunza kwa ukumbusho wa miaka 100 tangu mzee wa kwanza atawashwe hapa katika Kikuyu.
Taasisi ya utafiti wa misitu ya Kenya KEFRI ilipeana zaidi ya aina tofauti ya miti takriban 200 zilizopandwa katika eneo hili, huku angalau miti 100 ikiwa ya aina ya mwanzi au kwa kimombo bamboo.
Today, as we talk with you, we have brought in about 200 of assorted tree species that will play a very important role in conservation of Ondiri, and we want to work very closely, particularly with the communities around. Today, we are here to work very closely with the PCEA, who are celebrating 100 years in ordination of the first elder. With that, we feel that it's very important that we work very, very closely with them.
Katibu wa Kamati ya Kitaifa ya Malalamiko ya Mazingira NCEC alitoa onyo kali kwa wote wanaonuiwa kunyemelea ardhi hii oevu pamoja na wanaoelekeza maji chafu na taka kwa eneo hili la Ondiri Wetlands.
We have come to join our brothers from the PCEA Church who have actually come to celebrate the 100 years after the ordination of the first elder into the church. We have actually been participating as National Environment Complaints Committee, coming up with reports to ensure that those people who have been doing illegal water harvesting around here, ensuring that those people who are actually discharging waste to this place are brought to book. And I want to warn anybody who up to this time is still doing the same, that their 40 days are actually around there. They are actually numbered.
Huku kanisa la PCEA likiendelea kuadhimisha karne moja ya kutawazwa kwa wazee wa kanisa, kanisa la PCEA parokia Kikuyu Township limehakikisha kuwa karne moja ijayo upanzi wa miti hii utasherekewa vikubwa. Nikiripotia Mwale wa Kirk, jina langu ni Faith Kaulu.
Naam, mtazamaji, kuna mjadala ulitokea mwaka wa 2013 ambapo baadhi ya wabunge kutoka sehemu moja ya Kenya ambayo siwezi kuitaja waliweza kusimama na kuambia wananchi ya kwamba tangu mmoja wao azaliwe, kile ambacho amekuwa akiona ni kwamba mvua ndio inafanya miti inamea, lakini sio miti inaleta mvua. Sifahamu vizuri, lakini tafakari hayo. Tukielekea katika pwani ya Kenya ni kwamba raia mmoja mwekezaji mwenye asili ya Italia mwenye umri wa miaka 75 amemwomba Jaji Mkuu David Maraga kuamrisha kusikilizwa upya kwa kesi ambayo raia mwingine wa Italia na Mkenya mmoja waliachiliwa huru katika kesi ambayo walituhumiwa kumlaghai. Giancarlo Ernest Bottini kupitia mkewe wa asili ya Kenya pia amemwomba kiongozi wa mashtaka ya umma kukata rufaa ya kuachiliwa huru kwa watatu hao. Uamuzi huo ulifanywa mapema mwezi uliopita na jaji wa mahakama ya Malindi Julie Oseko.
Pia ingilie ije tusaidie kuona vile hii kesi imeenda na hivi vile mambo yameendelea hapa. Pia hata naomba CJ Maraga popote alipo kama naona, na pia DPP Haj, namuomba kwa hisani yake aje amsaidie mzee, kwa sababu mzee amelia miaka mingi sana, amelia miaka mingi sana, hajapata haki na ana ukweli. Kwa niaba ya Giancarlo Bottini nasimama mimi nikimwombea mzee. Sisi tumekuwa tukifanya kila kitu tunataka na viwe. Kwa maofisi yote tumeenda, si wapi, si kwa DCI, si wapi, kila mahali tumeenda. Tukitafuta, tukifanya vile watu waambia, makaratasi yote tunaleta, ushahidi wote tumeleta, washahidi wote tumeleta. Hakuna kitu cha urongo tumeleta. Sisi tumeleta ule ukweli. Hakuna kitu tumepeleka pale forgery. Tumekuwa tukileta kila kitu cha ukweli. Company registrar tumeenda kila kitu kwa lands, kila kitu tumeleta cha ukweli. Hakuna forgery tumeleta. Sisi tumeleta yetu ya ukweli, original zote tuko nazo. Hata hivi ninavyoongea, hizo apartments zenye zimenini, hizo apartments ambazo ziliuzwa, hii niko nayo hapa, ni original niko nayo hii hapa. Original zote niko nazo, hizi ni original ya hiyo apartment zimenunuliwa. Unaona, kila kitu niko nacho cha ukweli. Hasa nataka hii ruling ambayo ilifanywa hapa, sikuridhika nayo, ije iangaliwe tena, na naomba serikali isichukue muda mwingi kwa sababu ule mzee naye anangoja, miaka zake ni hizo. Hata hivi ninavyoongea hivi sasa mzee hii kitu imemshutua pia, amerudi tena hospitali. Sio tunasema kwa sababu ya kusema ama kufanya ni kwa victim ama nini, ni ukweli ambao naongea saa hizi. Kitu ambacho niko nacho uchungu sana katika roho yangu ni kwamba hii kesi tumeifuatilia kwa miaka kadhaa, na tulifanya utafiti ulifanywa vile inatakana uwe, ambayo prosecution ilifanya utafiti ulitakana iwe, DCI ilifanya kila kitu, ilipeleka ushahidi wote, washahidi wote walikuja kotini wenye walikuwa wanatakana waje, kila mtu alitoa ushahidi wake. Ilichukua muda, kila mahali walikuja Wakatoa ushahidi wao, lakini kulingana na ile ruling ambayo ilikuwa tunaingoja hatukuridhika.
Washikadau wote wanaopinga ukeketaji katika kaunti ya Migori wamekiri kujitolea kwao kuimarisha juhudi za pamoja ili kuangamiza kabisa tamaduni hiyo iliyopigwa marufuku na bado inaendelezwa katika jamii ya Wakuria. Kamishna wa kaunti ya Migori Boaz Cherutich aliongoza hafla hiyo ya washikadau, amesema kwamba utendaji kazi wa machifu na manaibu wao utapimwa na serikali kwa kuzingatia jinsi wataripoti au kupambana na visa vya ukeketaji katika maeneo wanayoongoza.
Maneno ya FGM katika Kenya mzima yatakuwa imekwisha. Na sio hapa Kuria peke yake, iko communities mbalimbali sehemu za Masaini na kadhalika, mwelelezwa na Bwana Nyerere. Na kwa hivyo jameni, najua tumehubiri maneno tangu mwaka hii yote tumehubiri. Ni karibu tunaanza kupiga magoti, tafadhali muache hii kitu. Ile kitu tunasema ni kwamba enough is enough. We are now going to enforce the law and we are lucky because the legal framework is there. Ile kitu tunasema ni kwamba hakuna kubembelezana tena jameni. Kama constitution ya Kenya inasema hivyo, kama Anti-FGM Act is very clear, kama the Children's Act and Sexual Offences Act iko very clear, kwanza tunabembelezana nini? I honestly fail to understand. Tunabembelezana nini? Is either you are with us or you are not with us. Especially officers wale wa serikali, chiefs pamoja na assistant chiefs pamoja na police officers. Maendeleo, jameni, tusijifiche. We are going to lose a lot. Hawa wasichana watasoma, wataolewa, waende huko, as a community you lose. So that kama tunataka hawa kina mama, I mean watoto wetu wawe na wawe viongozi baadaye na wachukue nafasi yao katika nchi hii, lazima tuachane na hii maneno.
Taarifa hiyo kutoka Migori inatupa fursa ya kuchukua mapumziko ya muda mfupi. Tutarejea na mjadala ambao siku ya leo tunaangalia deni au mikopo ya kitaifa. Usiende mbali.
A journey of 1,000 miles starts with one step. 10 years ago, an identity was created and a parish was born.
It was inaugurated in the year 2010 from the Greater Umoja Parish, which was subdivided into three, that is PCEA Unit, Umoja Parish, PCEA Tena Parish, and PCEA Unity Parish. When the subdivision was being done, PCEA Unity Parish was given some few plots, about 4 plots, near dump site at Umoja 2. And it was very challenging for us as a parish to establish ourselves because of the very many prevailing circumstances. But with the help of God, we were able to start off from a tiny tent, worshiping in the sun, and later God helped us to have our Mabati church. And this far, God has helped us to be where we are now.
From a small congregation in a small Mabati sanctuary, but with a focused and a determined leadership under the shepherdship of visionary ministers, PCEA Unity Parish has grown to become a vibrant congregation that has nurtured many leaders, children, youth, men and women that are impacting the community around. Sunday, 4th of October, PCEA Unity Parish welcomes you to a momentous service as they mark 10 years of their mission for Christ.
As we celebrate what God has done to us as a parish, we welcome you and we thank you in advance for standing with us. We expect to worship God. We expect to thank God and to fellowship with you as we commemorate these many years.
The service will be led by the Nairobi East Presbytery Moderator, Reverend David Mudhoi. You are welcome.
As a seed,
A marriage is instituted.
You now embark on the work of watering it, cultivating it,
creating legacies from one generation to the other.
That is what growing families takes.
And for powerful discussions on family as we answer questions, demystify myths, and touch on those controversial topics, tune in to KirkTV as we talk, talk, and talk a whole lot more about family.
As we grow my family, grow your family, and grow our families.
Because a stable family is a stable society. Join me, Faith Kaulu, together with Reverend Edward Karanja and Professor Catherine Gachutha on Transforming Families, right here at KirkTV.
Karibu tena mtazamaji, na shukran za dhati kwa kuendelea kuwa mwandani wa dhati wa KirkTV. Brian Mulama ambaye ni kiongozi wa vijana katika chama cha ANC ameweza kuwasili studioni, na namuona mwenzangu Edith ameweza kuweka tabasamu. Kule nyuma tulikuwa na wanasiasa wawili ambao walikuwa na jina sawa, na kuna wakati walikuwa wanasema kuna yule mzuri na yule ambaye si mzuri. Brian pia ataweza kutuhakikishia kwamba ni yule Brian mzuri, kwa sababu jina Brian mara nyingi linakuanga na mambo mengi ambayo yanaweza kuizunguka.
Okay.
Karibu sana Brian katika Mwale wa Kirk usiku wa leo.
Asante sana.
Moja kwa moja hadi kwa mjadala wetu wa siku.
Yeah.
Siku chache zilizopita, juma hili, Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuondoka kuelekea nchini Ufaransa kwa mjadala na pia mazungumzo na mipango miwili mitatu ya maendeleo.
Yeah. Yeah.
Na mojawapo ni kwamba kuna ule mkopo wa kitita cha shilingi bilioni 180 ambacho kinakuja kutumika katika masuala ya kutengeneza barabara na kadhalika.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kabla hatujafikia hapo, tungependa kwanza kupata huu msingi. Mara nyingi watu wanasikia kwamba nchi ina deni na watu wanasema kwamba mtalipa na vizazi vyenu.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo waeleze watazamaji wetu waweze kuelewa wakati wanasema kwamba nchi ina deni inamaanisha nini?
Okay, wakati tunazungumzia kwamba nchi iko na deni ni wakati ambapo Minister of Finance amefanya ile collection, ana project, anafanya collection ya KRA inaitwa revenue ambayo tuko nayo. Anafanya collection yote, anaweka pamoja na anasema ya kwamba tuna project kwamba hii mwaka tutapata maybe 1.6 trillion, na anatengeneza budget ambayo inakuja inakuwa maybe 3 million, 3 trillion. Na hiyo unapata kuna deficit ya 1.4 trillion. Hapo sasa inabidi waziri akuje akae chini aanze kufikiria jinsi ya yeye jinsi ata meet hiyo expense ambayo iko extra 1.4 trillion. Hasa hapo ndo unapata nchi inaanza kuingia kwa deni ya kwenda kukopa kule nje. Yeah.
Kuna domestic borrowing na kuna foreign borrowing.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo ni aina mbili.
Yeah.
Kwa hivyo tutaanza na hii domestic, wakati ambapo wanasema tunaenda kuomba hapa nyumbani.
Yeah.
Ni mashirika yepi au banki kama gani ambazo ziko zinakubalika kisheria kuweza kupatia serikali huo mkopo?
Okay. Jinsi unapata serikali ikianza kukopa, kuna wakati wanakopa hapa ndani na wanakopa kule nje. Wakikopa hapa ndani unapata wanakopa kwa hizi commercial banks. Na hata ukiona wanakopa unapata wanaweza enda kwa Kenya Commercial Bank, National Bank, wanaenda kuona kama wanaweza pata pesa pale ya kusaidia miradi za serikali. Na unapata inaweza kuwa challenge sana wakati unaona serikali inaenda kuomba pesa na pia raia wa kawaida pia inaenda kuomba pesa kwa hiyo bank. Obvious priority utapata ya kwamba hizo banks, commercial banks zitapatia serikali hiyo first priority. Na hiyo unapata naye mwananchi anaweza kosa kupatia opportunity kwa sababu banks zitaamini serikali na utapata kutakuwa na inflation rate itaongezeka. So hizo ambazo zinaitwa domestic borrowing, hizi ambazo banks ambazo ziko hapa na bado tunaweza classify inaitwa commercial banks. Kuna banks ambazo bado ni za kimataifa ambazo bado serikali inaweza enda kuomba pesa.
Na ni banki ambazo ziko hapa nchini.
Zingine ziko hapa nchini na zingine ziko kule nje. Kwa mfano nitakupatia example kama ya bank ambayo inaitwa Exim Bank iko kule China. Exim Bank ndio ile ambayo ilifinance hiyo project ya SGR ya over 327 billion. Hiyo ndio ilifinance. Lakini ujue ya kwamba hiyo ni Exim Bank bado ni commercial bank.
Na rates za commercial bank ziko juu sana na repayment period ni fupi sana, utapata ni miaka 10 hivi. Na utapata wanakupatia pesa ambayo pia interest rate yao iko juu sana. Utapata interest rate ya hizo commercial banks ni between 15% to 26%. Nayo kuna hizi nyingine ambayo umesema ambayo wanachukua pesa inaitwa concessional loans. Hizo ni loans ambazo wanachukua kwa hizi institutions kama International Monetary Funds, IMF, World Bank, Eurobond, hizo. Hiyo ni pesa
Kabla tujafika hapo, Bwana Mulama, waziri wa fedha amekaa chini akaweza kukutana na ile kamati ya makadirio ambayo ilikuwa inasimamiwa na Ichung'wah, kwa sasa inasimamiwa na huyo mbunge Kanini Kega. Kwa hivyo ameweza kukaa chini na hicho kamati, wameweza kujadiliana, alafu akaona kwamba tuna ukosefu wa trilioni 2.1. Na kabla hajafanya hii hatua ya kusema ya kwamba tunaenda kuomba hizi pesa, anafaa kuchukua hatua gani? Anaenda bungeni au anaamka asubuhi na kupanda ndege kuelekea kule katika nchi za kigeni?
Okay, kuna wakati minister anataka kutengeneza budget anapata kuna deficit, kitu ambayo anafanya ya kwanza ni kwamba anatengeneza kitu inaitwa budget policy statement. Budget policy statement inaonyesha kwamba ninahitaji kufanya projects fulani ambazo niko nazo kwa budget yangu, na hii ndio revenue ambayo nitapata kwa hii mwaka, nina project kupata hii revenue. Sasa inaonyesha hapa ya kwamba ako na upungufu ya pesa fulani. Then anachukua hiyo report anaipeleka kwa ile committee ya bunge ambayo ina deal na mambo ya budget committee ya kule kwa parliament. Hao committee wanakaa, wanaipitia, wanaanza ku scrutinize, wanaangalia kwamba is it hiyo ni priority kweli kukuwa na hiyo pesa, tunahitaji hiyo pesa kweli? Hiyo ndio kazi ya legislative. Unasikia legislative policies. Wao bunge ndio kazi yao, wanaangalia. Then wakishaangalia wanaona iko sawa, wanabeba hiyo budget statement policy wanaileta kule bungeni. Inakuja wanaidebate pale kwa bunge. Wakisha debate hapo kwa bunge, then kutoka hapo bunge wakishakubaliana iko sawa, then inapelekwa kwa president ku assent ama kuiapprove. Hivyo ndio hiyo process huwa inaendelea.
Shukran, tumefikia upande huo. Kwa hivyo mara kadhaa swa sana katika uongozi huu wa Jubilee kuanzia mwaka wa 2013 walipokuja na ule mpango wa SGR, vile tu umesema, na jinsi walienda wakachukua ule mkopo kwa Exim Bank na kadhalika. Kuna jambo ambalo linazidi kuwa mchakato mara nyingi miongoni mwa wananchi ya kwamba wanaulizana, huyu anasema after all wakishachukua hiyo deni si ni serikali italipa. Kwa hivyo waeleze wa Kenya deni hii au mikopo ambayo serikali inachukua ina madhara gani kwa upande wao? Ni serikali italipa na serikali nani, au ni wao watachangia kulipa?
Okay, nataka kueleza ya kwamba hii pesa ambayo unaona serikali inachukua, na unaangalia kwanza serikali ya Jubilee imechukua pesa mingi sana. Serikali ya Jubilee imechukua zaidi ya more than 5.5 trillion kwa kipindi cha miaka 7 ambao wamekuwa kwa uongozi, ama miaka 8 sasa hivi. Wamechukua pesa mingi sana. Na mtu asiseme ya kwamba serikali italipa hiyo pesa. Nataka kuambia watazamaji ya kwamba hiyo pesa ni sisi, ni mimi na wewe ambaye utalipa hiyo pesa. Yule mtoto, hebu niongeze kidogo.
Shukran sana Bwana Mulama.
Yule mtoto ambaye anazaliwa siku ya leo, yule bado ambaye yuko kwa tumbo, atalipa hiyo deni, kwa sababu sasa ukiangalia hiyo deni tuko nayo imefika 6 trillion, ukidivide na 47 million Kenyans utapata inakuja more than 140,000 ambayo kila mtu anadaiwa hapa Kenya.
Shukran sana Bwana Mulama, tutaweza kupata fursa na wakati mwingine katika kipindi cha Power Brief tuweze kuangalia haya maneno kuhusiana na deni au mikopo ya kitaifa. Huyu amekuwa ni Brian Mulama ambaye ni mwanasiasa na pia kiongozi wa vijana. Ameweza kushiriki katika hafla nyingi zinazohusiana na fedha za kitaifa na ameweza kutuelezea mengi ambayo tunafaa kufahamu kuhusiana na mikopo na pia fedha za kitaifa. Kutoka kwangu Cornelius Omuse, kwa niaba ya wote waliotayarisha makala haya akiwemo Edith Cross, na kutakia weekend njema. Mungu akubariki.
Asante.